Tunaambiwa kwamba miongoni mwa mitaji ya maisha ya furaha na mafanikio, msingi mkubwa ni afya. Kwa kuzingatia hilo, katika kile kinachoitwa kudumisha mahusiano mazuri ya kihistoria yaliyopo baina ya utawala wa Kisultani ya Oman na Tanzania, utawala huo umekuwa na utamaduni wa kutoa msaada wa kiafya ambao umejikita katika utoaji wa huduma za kinga, vipimo na tiba ya afya ya kinywa na meno kutoka katika taasisi ijulikanayo kama Oman Dental College kutoka sultani hiyo. Zoezi hili la kibinadamu limefanyika kijiji cha Bwejuu ndani ya skuli inayojishughulisha na utoaji wa misaada ya kibinadamu ijulikanayo kama Bwejuu Charity. Wakizungumza na Alfatah TV kwa nyakati tofauti, wanafunzi wa skuli hiyo walionyesha kufurahishwa kwao na tukio hilo kufuatia huduma iliyotolewa skulini hapo pamoja na mafunzo waliopewa na madaktari hao.
Kupitia madaktari hawa waliokuja leo, yani madaktari wa meno, tumejifunza vitu vingi sana. Lakini moja kati ya hivyo vitu tuliojifunza, kwanza, yani umuhimu wa kupiga mswaki.
Watoto wenzangu naambia kwamba tupigeni miswaki kwa sababu usipopiga miswaki inaweza kukuletea athari ya kuumwa na meno, na hata pia watoto wasiojua kupiga miswaki tunaomba wafundishwe kupiga miswaki ili waweze kuweka afya yao kuwa nzuri.
Fursa hii tumeipokea vizuri kwa sababu tumepata kujua mambo mbalimbali yanayohusiana tu na meno. Baadhi ya sisi wanafunzi tulikuwa hatujui namna ya meno yanavyopigwa, lakini tunapiga, lakini hatufuatilii namna yanavyofuata. Tunaweza tukapiga juu tu, lakini kupitia madaktari hawa wametufahamisha namna ya kuyajali meno yetu na kuyathamini. Limetupa furaha na faraja mno kwa sababu sisi kama wanafunzi mwanzo tulikuwa hatupati hizi fursa, lakini kupitia hawa madaktari tumepata kujua mambo mbalimbali.
Akizungumza kwa niaba ya madaktari na utawala wa nchi yake, daktari mkuu wa jopo hilo la wataalamu hao wa afya ya kinywa na meno, Dr. Muhammad Al-Ismaili, alionyesha kufurahishwa kwake na kuushukuru utawala wa serikali yake kwa kuendelea kuwa nao pamoja na kuwaunga mkono katika kufanikisha kazi zao za kujitolea.
Kwa kitu muhimu, ile tarikhi iliyokuweko ya historia baina ya Oman na Zanzibar ina mizizi mikubwa na inatufanya kwa tunapenda kuja Zanzibar. Na kitu cha pili, kama unavyoona mimi nazungumza Kiswahili, kwa hivyo tuko nyumbani tunazungumza lugha ya kwetu, na wanafunzi wetu wa Kiomani pia waliokuja na sisi wanapenda kujifundisha Kiswahili, wanauliza maneno mengi, na misaada yote tunaweza kufanya tunatoa kwa ndugu zetu, tuko nyumbani. Yani. Faraja kubwa tunayo watu wa Zanzibar, watu wa kipekee, yani ukitazama ulimwenguni wanakaribisha wageni uzuri, na tumefurahi sana na hata waliokuja mara ya kwanza wanafurahi kila wakija, wengine wanataka kuja kila mwaka, wanataka kutumia fursa hii. Sisi tunajaribu kufanya kazi na Charity School sasa hivi na Wizara ya Afya hapa na ili tufanye kituo cha matibabu ya meno hapa hapa Charity School, na tuweze kutumia si basi Oman, hata nchi nyingine ulimwenguni ziweze kuja kutumia kituo hicho kusaidia si wanafunzi peke yake, mpaka wana vijiji, si kijiji cha Bwejuu, cha Paje, cha Michamvi na vijiji vya karibu pia vipate matibabu ya meno inshallah.
Katika hafla hiyo pia alikuwepo balozi mdogo wa utawala wa Kisultani ya Oman visiwani Zanzibar, ambaye aliwasilisha hisia zake kwa namna alivyoguswa na zoezi hilo pamoja na kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nilikuja mimi mwaka jana kuhudhuria hapa na nimkuta watoto wengi wamepata taalamu wa meno. Na mimi nimesoma kabla siku mbili, kama mtu ana problem ya meno inamuathiri katika vitu vingine. Sa meno ni kitu important, kama vile amesema Mr. Rajab, kama mtu akiumwa katika meno inaathiri katika mambo mengine ya mwili. Tunamshukuru Dr. Muhammad kwa juhudi zake na madaktari wote wametoka kutokea Omani kuja leo kuwapa education watoto how to kusimamia meno yao. Nimefahamu kwa Dr. Muhammad kama kutokea jana mpaka leo watoto 300 na wanaendelea siku 5 watafika labda watoto 1000. Na kitu important hapa sana ni kuchukua hizo data. Dr. Muhammad vile kanifahamisha hizo data zinabakia katika hapa hapa Zanzibar, zitasaidia kama kesho kuna special clinic za ma dental, itakuwa wanafuatia hizo data zenye wanapata watoto wanajua hali zao mambo ya meno.
Akimwakilisha Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali ZANZIBAR, mkurugenzi wa wizara hiyo Bi Fatma Mode amesisitiza juu ya umuhimu wa kudumisha udugu na mshikamano uliopo baina ya nchi mbili hizi, pamoja na kutoa shukurani kwa niaba ya serikali.
Kipekee ni siku njema hasa kwa mwemvuli wa Wizara ya Elimu, kwa sababu siku zote mwenye watoto ndo hutakiwa yeye angalie watoto wake, lakini kuona unapata wenzio wanakushika mkono kwenye kusimamia ulezi wa watoto wako ni jambo kubwa sana na ni jambo la kupongezwa na la kuheshimisha. Tunawashukuru sana kwa hatua ambayo hii mmeichukua kwa namna yoyote ile. Mwalimu Rajab, ni kuombe uendelee kuwa ni well organizer wa kuhakikisha hizi ncha mbili zinashikana na kushikamana ili tuweze kuendelea umoja huu wa kuweza kuhakikisha tunashirikiana na wenzetu kunako eneo hili.
Mtazamaji wa Al Fatah TV, bila shaka kupitia makala hii utakuwa umejiongezea maarifa pamoja na kupata mazingatio juu ya maana halisi ya udugu na mshikamano, hasa yakiwepo mapenzi ya dhati baina yenu. Usiache kuendelea kufuatilia na kuangalia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association ZANZIBAR. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.